Friday, Ijumaa njema kabisa hii kumekucha. Karibu nikuletee magazeti yetu haya hapa ambaye yametokea nchini kwetu Tanzania siku njema hii hapa ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida basi tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia bunge la wakalia kooni vigogo wa taasisi za umma, siku 202 za Mbowe jela hatima yake. Anakuambia fungua ukurasa ni sawa wa kufunga ni sawa, ni usawa wa kufungua ukurasa. Maneno haya mawili katika siasa za Tanzania ndiyo yanavyochomoza katikati ya maoni ya wasomi wa wanasiasa nchini waliozungumzia katika mkutano au maongezi kati ya Rais Samia Suluhu pamoja na Tundu Lissu. Anakuambia Dr. Mwinyi aondoka na wawili Zanzibar. Pia hapa nakwambia Umoja wa Ulaya sasa kuachia mabilioni ya Tanzania yaliyozuiliwa. Ukweli kuhusu matumizi na madhara yake. Katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti, Simba yaleta style mpya kafu, posho za mastaa wote zatoka, Saido achongewa kwa Nabi, wachezaji wa Man City wanusurika kufa ajalini, Yanga tulieni imeisha hii. Senzo azungumza na Mwanaspoti, mkakati wote Nabi afunguka. Habari Leo hili hapo anasema bajeti ya serikali yafikia trilioni 38, Ubelgiji kusaidia ujenzi kiwanda cha dawa cha COVID. Majaliwa tumepokea kauli ya wakazi pale Ngorongoro. Gazeti hili hapa la Habari Leo ukurasa nyuma nakwambia Opa ang'ara Jan ligi ya wanawake, Adam Selemani wa Simba afariki dunia, Karia awapasha waamuzi, Nabi hana hofu na Manungu, Pablo akunwa na kiwango cha Simba. Gazeti la Majira hili hapa nakwambia miundombinu ya shule yatajwa vikwazo vya watoto walemavu. Ujerumani inapanga kuondoa vizuizi vya COVID Machi 19. Asilimia 60 ya Watanzania wanajitibu kwa tiba asilia. Samia Tundu Lissu waandika historia, mazungumzo yao yateka mitandao, vyombo vya habari ndani ya nje ya nchi. Mwenyewe aanika mambo makubwa matano yaliyofikisha kwake. Tafiti za mafuta gesi kuendelea Singida. Mbowe kusuka au kunyoa leo hii hapa. Saba za Simba za muibua Masau Bwire. Sita ta shirikianeni na serikali. Huyu ni Abuku. Nipashe wanatupasha kwamba alichoteta Mama Samia ughaibuni pamoja na Tundu Lissu. TMA yatoa tahadhari mvua kubwa msimu wa masika. Wabunge wataka chombo huru kuwachunguza polisi. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Simba gari limewaka yatamba sasa maroli morali imewarejea na itaendeleza dozi tu kwa kila timu. Yanga yaishukia Mtibwa Sugar FC. Gazeti la Uhuru wanasema TMA yatahadharisha kuwepo kwa mvua kubwa. Rais Dr. Mwinyi afichua ufisadi wa kutisha Zanzibar. Mganga anayenunua damu za viungo vya binadamu akamatwa. Matunda ziara ya Rais Samia Ulaya. Dr. Ndumbaro atoa maamuzi. Mashabiki wanne mnada wa vitalu vya uwindaji. Mlipuko wa baruti, mauaji wachimbaji wawili Tarime. Majaliwa atoa neno Ngorongoro. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kocha Napoli atangaza vita Ulaya. Simba hesabu kali hizi hapa, mastaa Yanga kuingia mafichoni. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakuambia Hapi amsimamisha kazi mkuu wa manunuzi Musoma. Majaliwa awatoa hofu wanaotaka kuhama Ngorongoro. Rais Samia ashiriki mkutano mkuu wa nchi za AU EU. Dr. Mwinyi amtumbua kamishna mkuu Zanzibar. TMA yatabiri uwepo wa mvua za uhakika masika. Ukurasa wa nyuma anasema Diamond Zuchu waacha maswali kwa yasio na majibu. Simba hawataki tena heshima, samaki haina ya kambare. Shafi Nahisi sijafungiwa ila ndio nipo huru zaidi. Raia Wema wanakuambia mwanzo mpya ni baada ya Rais Samia Lissu kuleta mambo sita, viongozi wa dini wasomi wang'aka, anakuambia wang'ata na kupuliza. Mwanamke ajifungua mtoto amtupa kisimani. Rais Mwinyi amtumbua kigogo kwa kigogo wa mapato. Lukuvi aanika aliyofanya ardhi toka 2014. Mbowe kusuka au kunyoa leo hii. Dunia yasubiri uamuzi wa mahakama. Anakwambia wanachama watoka mikononi wamiminika Dar es Salaam. Simba yaifuata USGN leo. Shaffih Dauda anakwambia nimefungiwa kwa kuhoji mkataba wa GSM. Messi akosa penalty dhidi ya Real Madrid. Machinga wanakwambia TMA yatangaza uwepo wa mvua za uhakika. Hapa nakwambia Rais Samia ashiriki mkutano wa wakuu wa nchi za AU EU. Shiuma amlilia Balozi Rutageruka. Majaliwa tumepokea kauli ya wanangorongoro. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia mastaa watatu Simba waachwa. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo niko nimekuandalia siku hii hapa ya Friday, Ijumaa hii njema kabisa, tarehe hii ya 18 mwezi huu hapa wa pili mwaka wa 2022. Nikutakie tu asubuhi njema, naendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.